Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Roma Mkatoliki, umefika Washington DC, tueleze leo umuhimu wa hili tamasha ambalo umekuja kuhudhuria na kuzungumza la Susa la Kiswahili.
Naam. Kwanza kabisa nashukuru kwa mwaliko huu hapo. Leo ndo tamasha, lakini na siku kama mbili toka nifike hapa DC Washington, na ni mara yangu ya kwanza mimi kuwepo hapa. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa hii invitation ambayo walinipa watu wa SUSA, kimaanisha Swahili Society USA, na mwaka huu ambao tarehe 2 Novemba, siku ya leo Saturday, walikuwa na event yao, na mimi nimekuja kushiriki kama mmoja wa mashuhuda, wawakilishi ama mabalozi wa Swahili Art. Au kwa sababu ni event, ni festival ambayo inafanyika kila mwaka. Mwaka jana walifanya na mwaka huu pia wamefanya, na lengo kubwa tu ni kwamba mimi nije kushuhudia ama kuwa balozi wa jinsi gani Kiswahili kimenisaidia mimi kwenye sanaa yangu, kunikomboa mimi kama mimi, kukomboa familia, kukomboa jamii na taifa kwa ujumla. Wapi historia ya Kiswahili ilipotoka na jinsi gani nakitumia Kiswahili katika nyimbo zangu na jinsi gani naweza kuifikia hadhira yangu. So tumefanya leo na nimeipenda hiyo, one of the best panel discussion, yani nimevutiwa nayo sana kiukweli. Tumeshiriki vizuri, mjadala ulikuwa mzuri, debate ndefu lakini ambayo ina mlengo chanya kabisa, na nadhani kwangu mimi naona tumefanikiwa big time.
Nafikiri kuna changamoto nyingi katika lugha ya Kiswahili. Kwanza ukianzia nyumbani kule ambako Kiswahili kimechimbukia Tanzania mpaka kuja huku kwenye ughaibuni ambao kunakuta kuna changamoto nyingi kwa wazungumzaji, pengine wadau wa Kiswahili. Wewe kwa mtazamo wako, nini maoni yako kuhusu changamoto zilizopo na nini kifanyike kukuza lugha hii?
Au changamoto zipo, lakini mimi kwa mtazamo wangu naona tulipotoka, tulipo na tunapoenda, au tuko na nafuu sana, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba hapa tunapoongea sasa hivi, kama if I'm not mistaken records, nadhani takwimu inasema zaidi ya watu milioni 100 wanazungumza Kiswahili. Umeelewa vizuri, lakini Kiswahili kilianzia chimbuko lake nyumbani huko ambapo tunatoka, lakini sasa hivi tunavyoongea nchi nyingi sana za Afrika, mataifa mbalimbali yanazungumza lugha ya Kiswahili, so mamilioni ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili. So sisi mwanzoni tulikuwa tunawafikia watu walio karibu, lakini tumewafikia walio karibu, sasa hivi tumeweza kuwafikia walioko mbali, na takwimu pia zinaweza zikaonyesha kwamba, au wanasema kwenye nchi za zilizoko kwenye jumuiya ya nchi za kusini, nadhani kama Kiswahili imekuwa ni lugha official kabisa ya 4 kuruhusiwa nchi za SADC nadhani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani Kiswahili kinapiga hatua, na kinapiga hatua kwa sababu tumeweza kuamua kukabiliana na hizo changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo. So kikubwa ni kuendelea kukipushi au festival events kama hizi ambazo zinatukutanisha Waswahili wote pamoja, tunaongea lugha ya Kiswahili, tunafanya vitu vya Kiswahili, ni kitu ambacho kinasaidia kabisa kuzipinga zile changamoto ambazo zipo, na naamini kabisa miaka kadhaa mbele Kiswahili kitakuwa kimepiga hatua zaidi ya hivi. Kwetu sisi kwenye sanaa mabadiliko tunayaona. Juzi nilikuwa nasikiza wimbo mmoja wa Beyonce, ameanza na lugha ya Kiswahili. Watu wanaweza kuchukulia kitu cha kawaida, lakini ni tukio kubwa sana. Nakaa nyumbani naangalia movies, lakini kwenye movie unaangalia za nje huko, lakini katikati unaona unasikia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo unaona kabisa kwetu sisi tumepiga hatua. Kumbe sio Uganda, Kenya, Zambia, Zimbabwe, Msumbiji, hapana. Kumbe inaenda hadi nje. Umeelewa vizuri. Nimesafiri kutoka Tanzania mpaka huko Marekani, nakutana na watu wengi wanavutiwa na mimi, nakutana na watu ambao sio wa taifa langu, lakini kumbe wanasikiliza nyimbo yangu toka nimeitoa 2007, miaka 12. Umeelewa vizuri. Nikiwa nyumbani wananifuata watu ambao ni walimu wa vyuo, wanatoka Germany, wanatoka Spain na nchi mbalimbali. Sio wabongo, ni wazungu kabisa.
Sasa umejionea vyote hivyo, pengine wito wako kwa wadau wa Kiswahili hasa walioko pengine kule Tanzania unakotoka, kuna mtindo mkubwa unaonekana wa kuchanganya lugha watu wanapozungumza Kiswahili, Kiingereza, Kiingereza, Kiswahili. Kuna wengine wako ughaibuni, ukiwauliza watoto wao wanakuambia mwanangu hajui Kiswahili. Nini unawaambia watu kama hao?
Kiukweli, au tujivunie cha kwetu. Tuwe wazalendo. Tusiishie tu kusema kwamba tuwe wazalendo. Tukiri tuwe wazalendo, tujivunie cha kwetu. Nadhani ukitembea ukipata exposure ndo unaona. Pengine hata mimi mwanzoni nilikuwa na hizo ideology, lakini mimi nimeona dunia, nimeona ulimwengu ulivyo. Kwa hiyo nadhani nikirudi na kuwa balozi mzuri kabisa, kwa sababu nimeona kuna mataifa mengine yanapigania lugha yao. Unaona watu kama wa China, yani hata wewe kiongozi wanamsema hawezi kuongea Kiingereza, wasanii wa China wanakuambia man, mimi nitaongea tu lugha yangu. Kwa hiyo siwezi kwenda na lugha nyingine. Japokuwa Kiingereza ni lugha ya biashara, tunaweza tukaitumia, lakini nadhani tujikite zaidi kwa ajili ya sisi Waswahili, tuwe proud na lugha yetu. Mjadala ulikuwa unazungumzia hadi majina ya wasanii, unajua majina hayajakaa Kiswahili. Kwa nini unajiita Roma? Kwa nini unajiita Diamond? Kwa nini usijiite Masanja Mkandamizaji? Unajua zile Gabo Zigamba.
Yani jina kabisa lile la nyumbani. So ni kitu ambacho tunatakiwa sisi tujikite zaidi huko, tuwe proud na majina yetu, tuwe proud na tamaduni zetu, na nadhani kwa kufanya hivyo tunaweza tukawashawishi na watu wengine wengi kabisa. Mimi nimetembea na nimeona kabisa jinsi ambavyo kinapiga hatua. Kwa hiyo nikirudi nyumbani nahakikisha nakuwa balozi mzuri kabisa kuambia watu kwamba man, Kiswahili ni lugha poa na inaweza ikafanya vizuri na tunaweza tukaambukiza mataifa mengi.
Na wapenzi wanaokufuatilia wanataka kujua, je, utafanya tamasha la kuimba na kuperform hapa DC?
Kiukweli niweke wazi, mimi ndo mara yangu ya kwanza kufika Marekani. Umeelewa vizuri. Yaani kutoka Tanga hadi Dar es Salaam Tanzania mpaka huku nimepita sehemu nyingi sana na ni mara yangu ya kwanza. So na enjoy vitu vingi sana. Na enjoy vitu vingi, na furahia vitu vingi, na akili yangu inaniambia natamani kufanya vitu vingi, ila kikubwa nimepata exposure, lakini nimekutana na watu ambao kumbe wanapenda mziki wangu, wanatamani hayo ulioniuliza mimi hapa niyafanye. Unajua zile bwana Roma tumekualika kwenye panel discussion, man Roma una watu New York bwana, kuna watu Dallas Texas, kuna watu North Carolina wanakupenda, Boston, Houston, tunafanyaje? Kwa hiyo nikagundua baada ya kufika huku ndo hizo ambazo zinatokea. So au waratibu wangu ambao wamenialika ndo wanaweza akawa na majibu mazuri ya nini kinafanyika, lakini unaona pale tumediscuss kwenye panel ile discussion, ndio bwana Roma tupe hata mistari miwili mitatu, Roma hata perform, DJ anachokozea anapiga kabisa Zimbabwe, aone labda utareact vipi. Lolote linaweza likatokea kwa sababu ni kazi yangu, tumeifanya theoretically, nadhani hata practically tunaweza tukajaribu, japo haikuwa rasmi sana, lakini pia naweza nikamwambia mapromota huko maeni, kwa sababu nimekuja kwa ajili ya tukio hili, niiteni sasa rasmi kwa ajili ya kuja kufanya show na tukafanya. Lakini Roma yuko na anaweza akatoa burudani kwa njia yote na watu wakafurahia.
Asante sana Roma.
Asante sana brother Sande, nashukuru sana.